Mimi ninachofurahi ni kuona timu zote zimeingia kwenye makundi. Yaani ndio nimefurahi chocho kitu, yaani kiukweli nina raha sana. Kiongozi, mbona kama unaondoka?
Hapa kuna hela ya mtu hapa natakiwa nionane naye nimpatie, kwa naona kama anachelewa hivi.
Lakini unamalizia sasa hivi, sio unabaki kitu kidogo, namweka hizi hapa yangu kidogo alafu na kuna
Hamna shida, mimi hapa nyumbani nitakuja tena.
Saa ngapi sasa?
Narudi bado nikitoka kule sintakuta huyu tayari.
Ndugu yangu ndo unanikimbia hivi.
Hamna, sikukimbii.
Kweli?
Sikukimbii.
Kwa hiyo nikusubirie.
Ndio, wewe nisubiri.
Mimi kitu hiki kimoja tu.
Hamna shida bro, mimi nakuja sasa.
Basi poa, inama ndugu yangu nikuchonge nyuma.
A few moments later.
Yaani vinyozi wengine mwanangu ana mkono mzito hatari. Yaani jamani nimeenda kunyoa, ana mteja mmoja lakini anamlemba sana.
Wewe ukiachana naye.
Mimi nimeachana naye ndio maana nimeamua nije hapa.
Subiri hapo tutoe kitu.
Hamna mbaya mwanangu, nashukuru sana.
Chini mdogo wangu.
Vipi brother?
Shwari.
Uhakika?
Unyama.
Fresh kabisa.
Unapata wateja fresh.
Hapa mchaka mchaka.
Kwa tumefungua ofisi center.
Ah, hapa uhakika brother.
Ah, babake nimejipata kwa na ofisi mbili. Kaka vipi? Mbona mkuja tena huku?
Nilimpelekea jamani, nikaamua nipitie tu hapa kwa sababu ni karibu.
Kwa mmoja kunyoa huku. Akijadilika kitu hiyo ofisi yangu njoo nikunyoe ndugu yangu.
Hiyo ofisi yako tena?
Hiyo ofisi yangu kaa pale nikunyoe. Nikunyoeje kisabato?
Mimi Muislamu sio kisabato.
Ah, kaa sasa hapo. Ndugu yangu lakini naomba mashine tu.
Niache na changamoto mjukuu wangu. Akili zangu ziko.
Kaa hapa sogea, rudi nyuma hivi.
Nivishe basi hata kwanza kinani kaka.
Kaka, hapo tumefua hiyo ofisi ni mpya haina vifaa vya kutosha sikia. Twende nikakunyolea ofisi ya kule.
Unganinyolea tena kule.
Sasa mbona kama hutaki ndugu yangu kunyoa? Twende nikakunyolee kule. Twende amka. Vaa hivi ujizuie hapa barabarani. Rashidi, huyu mteja wangu bwana amepita kule akasema anapeleka sijui hela wapi. Nashangaa yuko hapa. Twende nikakunyolee kule.
Nenda tu brother akakumalizie tu pale.
Twende ukanyole kule balance malengo huko kule kule.
Kule kule.
Sasa hizi hakuna sehemu yote unaenda. Kwa ofisi na malengo yake na kule na malengo yake. Konda tulia pia kunyoa. Sasa hivi hapa sehemu unaenda, si ndio?